Hili la baadhi ya viongozi wastaafu kuwa hivi nyuma na nini, si nadhani unamaanisha kwamba kuendelea kuweka msukumo wa kushiriki kuongoza ongoza hivi nchi, si ndio maana yake au unamaanisha nini? Kama ndio maana yake, ngoja nikwambie, moja ya mtu ambaye anaweza akaonekana ana changamoto ya upofu wa kupindukia wa kiuongozi na kimamlaka ni yule anayeweza kufikiria kwamba mamlaka ya urais yanaweza yakawa controlled kwa remote control. Yaani kwamba kuna mtu anakaa huku anafanya hivi, anataka geuka, kata kushoto. Urais ni taasisi. Urais ni taasisi. Ni ngumu sana taasisi ya urais kuongozwa na kuendeshwa kwa remote control. Mamlaka hiyo ni ya rais na sio mtu mwingine yoyote. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini siwezi kuwa na hisia hata fikra kidogo za kufikiri kwamba ninaweza nikaiamulia mamlaka au taasisi ya urais kufanya ninachotaka mimi, kwa sababu ile ni taasisi. Sasa huyo ambaye ana madaraka makubwa kuliko sisi ambao ndio wenye chama tawala na ndio tunaoongoza nchi, yuko wapi? Aje hapa atuambie anatumia njia gani kuconvince maslahi au maslahi yake au chochote anachotaka yeye kifanywe na mamlaka. Msimuone Mheshimiwa Rais alafu mkamwangalia hivi tu. Mtu anayemwangalia kwa wasiwasi ana tatizo na bado hajakomaa. Mtu yoyote anayejua kwamba Mheshimiwa Rais ni mkuu wa taasisi inaitwa urais hawezi thubutu kuchezea taasisi na mamlaka yake. Yeye akinyanyua kalamu akiishusha chini, kuna watu hawalali kuhakikisha hayo mambo yanatokea. Wanakesha kuhakikisha kila kilichowekewa wino wake kinatokea. We ni nani ufikirie kwamba eti unaweza ukaifanyia unavyotaka wewe mamlaka hiyo? Mamlaka nyingine zote ni rahisi rahisi hivi, unaweza ukakaa ukanegotiate nazo, lakini sio taasisi ya urais. Taasisi ya urais ni taasisi zaidi ya taasisi yoyote katika nchi, lazima iheshimiwe, na hakuna mtu anaweza akainuka hapa akakwambia ana mamlaka ya kucontrol taasisi ya urais. Mimi na uhakika 100% hakuna kinachopita bila mamlaka ya urais kuamua. Ukiona kuna hilo kwenye fikra za mtu, tatizo ni fikra za huyo mtu na sio taasisi ya urais. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, niwaambie tuna rais wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni msimamizi mkuu, mtendaji mkuu, mratibu mkuu na kiongozi mkuu wa kila kinachoendelea kwenye nchi. Yeyote ambaye anafikiria fikiria, basi namuonea huruma. Asanteni.